Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ibana, inakuwaje? Jina langu ni Shafii Honest kutokea Shafii TV Online. Hapa mbele yangu niko na DJ Chenga, lakini pia niko na marketing manager kutokea Shafii TV Online, Ochu Nature, Smart Boy. Last time tulikujuza kuhusiana na ujio wa DJ Chenga hapa kwetu Nachingwea, lakini this time around pia tuko naye live, tutapiga naye story, lakini kama ambavyo nimekujuza kuwa siko peke yangu, nitakuwa na marketing manager kutokea Shafii TV Online. So behind the camera tuko na mwanetu CF Sele TZ. Hivyo yani. Bana DJ Chenga nakuaje?
Poa, ni aje kiongozi?
Kama kaa.
Unyama ni mwingi.
Ah, DJ Chenga kwanza karibu sana Nachingwea.
Mimi nashukuru sana. Kiukweli nimeshukuru na nimefurahi kufahamiana na watu wazito kama nyinyi.
Ah, okay sawa. Amini uko live na Shafii TV Online. Tuko na marketing manager kama ambavyo nimemtambulisha this time around. Tutapiga naye story na wewe au tujuze pia mengi kuhusiana na safari yako na vitu vingi ambavyo vinamhusu pia DJ Chenga.
Yeah.
Okay, let's go.
Bwana DJ Chenga, inakuwaje mzee?
Poa, ni aje kiongozi?
Mungu ni mwema za majukumu.
Majukumu safi, mambo yanaenda.
Naona mambo yanaenda. Karibu sana Nachingwea.
Asante sana, nashukuru.
Jisikie huko nyumbani.
Na nashukuru sana kiongozi, nimekuelewa vizuri.
Mimi ningependa nikuite DJ Chenga Mr Vibe. Wewe unasemaje?
DJ Chenga Mtumbadi, Mr Vibe, kuna mtu ambaye anajiita Mr Vibe.
Ah, okay, kwa kumbe Mr Vibe tayari na mtu wake.
Kila mtu ana KK yake. Kwa hiyo DJ Chenga Mtumbadi, kuna Mr Vibe, kila mtu ana KK yake.
Ah, okay, sawa. Bwana, nafikiri wiki iliyopita tulikuwa pande za Naipingo, tulikuwa tunapiga stori mbili tatu na wadau. Nafikiri kulikuwa na show kubwa ambayo tulitegemea ugeni wako ni wewe utakuwa kwenye mapokezi ya mkesha wa sikukuu yetu ya Idi ambao leo ndo tuko kwenye siku yenyewe. Jana tulikuwepo, kiukweli balaa ndio ulifanya balaa kubwa sana. Kwanza nikupe hongera kwenye hilo.
Asante sana bro, shukrani sana.
Ah, asante sana. Bana, mimi ningependa kufahamu kwanza, tunakufahamu kama DJ Chenga, sio?
Ndio.
Sasa nitaka nijue DJ Chenga ni nani, background yake, tulikoanza mpaka tukofikia, tulikotoka mpaka leo hii. Hivi DJ Chenga ni nani?
Ni kitambo kweli kwa sababu nakumbuka kama 2013 tunamaliza darasa la saba.
Ndio. Ndio.
In short tu issue za shule nilikuwa sizifagiliaji vile, ni mtu ambaye ni kabisa na wao muziki yani tangia hapo tu hivi tulikuwa tunafanya fanya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna bro wangu mmoja hivi anamuita Tani, ni kitambo sana 2016 ndio nimeingia kwenye game la muziki.
Ndio. Mm.
2016 tumeanza muda mdogo kuwasa nilikuwa situmii jina DJ Chenga. Nilikuwa jina lingine tu nikitumia jina langu tu official ambayo pia nikitumia kwenye kazi zangu.
Ndio. Ndio.
Nikaenda akaniambia bro, akaniambia dogo badilisha jina. Unajua kile kitu kinaenda na idea kitu fulani.
Mm.
Kama kiukweli mimi napenda sana wali. Cha kufanya katika wali kwa sasa unaitwa Chenga.
Ndio.
Kwa na fresh tukipita na hii kitu itakuwa nafanya unyama.
Ndio.
Kweli nimepita na jina la DJ Chenga ndo mpaka leo hii. Kwa hiyo hata hii Mtumbadi imefika badala ya ufanyaji wangu wa kazi kwa watu ile, unajua ile like ya watu, performance ya watu kwamba sehemu na kufanya kazi.
Kwa kumbe ndio.
Ah, mwanangu jamaa kweli Mtumbadi huyu. Jamaa ana kitu atafika mbali. Kwa mpaka leo hii mpaka nafika hatua naitwa DJ Chenga Mtumbadi.
Ndio.
Kwa hiyo jina limetokea ni mbali sana kiongozi.
Kwa maana yake ni kwamba kumbe DJ Chenga tumetokana, yaani background yake ni wali, sio?
Background yake nilikuwa napenda wali sana. Ni ukweli ni hivyo, napenda wali, ugali sifagiliaji.
Brand kubwa sana.
Ni wali, napenda sana wali. Tangia hapo kwa hata nyumbani huwa napenda sana Chenga, so unajua ile nipo nyumbani nimekaa nimerudi shuleni, chakula kwa ngazi mara nijiunge. Naangalia msosi. Ah, huwa napenda sana Chenga huyo.
Brand kubwa sana.
Kwa ndo hivyo.
Okay, DJ Chenga, tumeshazoea jina la Chenga, tunafikiri watu wengi wakisikia mtu fulani ni Chenga ni mtu fulani mieyusho.
Yeah.
Ya, haujawahi kukutana na watu ambao wanakuona maybe labda mieyusho?
Ah, hiyo vitu changamoto tunakutana nazo, ila kuna vitu hata watu wenyewe wanafahamu kama mtu fulani labda ukimcheki kwa hivi mpaka hivi. Hii Chenga mtu anajua Chenga sio jamaa ya Ayusho huyu. Ila sio kwa mimi. Mimi ni Chenga natumia kama jina la kufanyia kazi. Nashukuru ni jina ambalo nafanyia kazi na jina ambalo nafanya paka nitambulike mkoani na nje ya mkoa kupitia jina langu la DJ Chenga. Ndio maana kina Chenga tukaongeza Mtumbadi kwa bado sikia kusema Chenga mtupu. Kuna watu wengine wanaitwa kina Mzee Chenga kina nani, kwa hiyo tukaongeza Mtumbadi, yani DJ Chenga Mtumbadi. Kwa hiyo ndio hivyo ya.
Wakati unaanza safari yako ya DJ, wazazi walilipokeaje ili swala? Kwa sababu tunafahamu kuna kazi ambazo maybe wazazi wengi wanafikiri kama ni uhuni, vitu kama hivyo. Wazazi walilipokeaje?
Nijua kweli tangu naanza kwenye issue yangu ya issue ya muziki. Sababu hata muda natembea na blow. Wazazi wangu kiukweli, kuna mama yangu mkubwa mmoja hapo alikuwa anapinga sana issue ya DJ muziki alikuwa hataki hata kusikia.
Mambo ya kiuni ya sijui nini ufanye hivi. Oh, uuni hivi hivi, uuni hivi vitu mimi sivitaki hapa kwangu. So unajua mdole kwa mamangu mkubwa ndo nakaa naishi. Kwa vitu kwa kwani mambo ya DJ hawataki hata kusikia na sana kitu cha uuni. Sasa unajua mimi na kwa sababu alinipeleka mpaka shule. Kwa shule kwa shule moja kulipia nikapelekwa nikaona huku shuleni najichelewesha, nikamwambia tu hii hela fanya tu mambo yenu wengine mjengee mzidi kuongeza vitu vingine. Sababu mimi mnatoa hela mnanipeleka shuleni, mimi shuleni ninachokipata cha maana sielewi kitu. Nitawadanganya. Kwa nikaenda sasa ikafika hatua kwa sababu sasa hivi mtu ni mkubwa na miaka 18. Hatuwezi kumpangia jinsi sekta yake ya kuishi. Kwa hiyo tumwache aishi anapotaka yeye. Kwa mpaka leo nashukuru nyumbani ile swala kwa mimi DJ, hata kuna baadhi ya mafanikio nyumbani wanayapata japo sio sana kivile, sijafikia level hiyo sema kwamba niwasaidie nifanye vitu vingine vitu vikubwa, ila kuna baadhi ya vitu fulani kwangu wanavipata kutokana na mwanao mpaka leo kufikia hatua hii sasa hivi. Na bila dua za wazazi nisingefikia hapa. Kwa hiyo kuna vitu fulani wazazi wenyewe wamechangia mpaka kufikia hapo mwanao, kwa sababu wazazi ndio wanatoa respect kwamba mwanetu kila la heri kafanye kazi, kwa mpaka nafikia hatua inayofikia sasa hivi.
DJ Chenga Mtumbadi, nimepitia profile ya DJ Willy, nimepitia profile ya Mapoda, lakini pia profile yako. Kila mmoja anajiita Kusini Finest. Tuko na wewe, tulitaka tufahamu ni nani, nani Kusini Finest kwa ma DJ?
Yaani hapo kuna changamoto na sio kivile. Ujue Kusini Finest kila mtu anaweza kaandika. Ni mtu wowote yule. Hata mtu ambaye account yake ndio anaweza kaandika tu Kusini Finest, kwa sababu Willy sijawahi kufanya naye kazi na Mapoda sijawahi kufanya naye kazi. Hata mziki wa huku kwetu wa kusini kule Masasi, tofauti na mziki anapiga kina Willy, tofauti na mziki anapiga kina Mapoda. Kuna tofauti kubwa sana, kwa sababu hata sasa hivi labda kidogo na Mapoda inabadilika shengi yake ni formula mziki wa kwetu, hata na Willy mshengi ni formula mziki wa kwetu. Sababu hata ilipotokea ile Dimbe mjomba kidogo na changamoto, Dimbe limetokea mbali kwa Masasi, kwa mtu hata tukamuuliza huu mziki wa Dimbe kwa Masasi na vijiji vyake, mimi ndo kwanza kuuleta kina industry, yani kufahamu kuna mziki unaitwa Dimbe. Sababu muda huo watu wanazoea sana kupiga mziki wa singeli, mziki wa vibati. Sasa hata wewe leo unalifahamu, hata Chungwa alikuwa anapiga mziki wa vibati.
Yeah.
Enzi ya kina bwana Joba Trump ndo mziki wa vibati. Kwa hiyo niko na huu mziki wa vibati utafika utaharibu. Kwa sababu tufanye kuna vitu vingi vitu vifanye vikubwa zaidi. Sababu mziki wa vibati wanapiga kina Joba Trump, kina Faza Kola ndio kwa mziki ambao wanaopiga na wanafia. Kwa hiyo mtu anaanza ile mwisho wa Dimbe, kwa watu walikuwa wanapinga, jamaa anapiga mziki wa uchafu, sio unajua ile kila mtu anaongea yake. Kwamba jamaa anapiga mziki gani sasa hivi? Kushukuru Mungu. Huu mziki ndio upo kwenye industry na mziki unafanya vizuri sasa hivi. Sehemu yoyote kuzungusha hadi mkoa tu wa Masasi mzima, wilaya, mkoa wote wa Dar, wapi, mziki wa Dimbe. Kikweli sasa ndio unafanya unyama zaidi. Kwa hiyo issue ya hii kusini nini, Kusini Infinity, mtu hata anatumia ni logo tu.
Okay, hapo tumekupata.
Yeah.
Mi nikurudishe nyuma kidogo DJ Chenga, na kabla hatujafika huko, nikisikiza historia yako kifupi hapo, unasema kwamba hizi harakati umezianza tangia huko darasa la saba, si ndivyo?
Yeah, tangia niko shuleni.
Tunajua siku zote kila kitu ambacho tunakifanya lazima kuwa na mtu ambaye anakuinspire nyuma yako.
Yeah. Ndio.
Ni nani ambaye alikufanya mpaka ukasema bwana, mimi acha niingie huku, na ni nani ambaye aligundua kwamba wewe una hiki kipaji mpaka afika stage ukakuani ukafikiria kuachana mambo ya shuleni ukaweka nguvu kubwa kwenye masuala ya DJ?
Kuna blaza zangu moja kumuita DJ Tano, ni tambo, sijui kama ushawahi kumsikia muda huo.
Ndio.
Alikuwa DJ Tano, DJ Bonto, kuna ile Kola yupo na kuna DJ fulani wa Masasi pale DJ Kiduku. Hao ndio kwenye game ndio ndio wakubwa ndio wenyewe kwenye game. Kwa hiyo na kulikuwa na DJ Popo. Kwa hiyo ni hao watu ambao nilikuwa na kama vile ndio show, ni watu ambao nafuatana nao. So unajua ile mwenda kufanya kazi sehemu na mtu anafuatana naye kama ni chawa fulani. Nimeshika begi la DJ mwenzangu kwenda kufanya, mtu anaenda kufanya kazi nafuatana naye. Kwa hiyo mtu nilikuwa navipenda tu, kwa block anifuata akaniambia, ndugu yangu, wewe shule shule, kwa sababu nilikuwa mpaka nafika tu mmoja namgomea na mazi. Unamchukua siku ni endi shule mara hivi. Kwa hiyo ikafika tu nikajua tu hichi kitu mimi nakipenda. Sikufichi mpaka nilihama Masasi. Nilitoka Masasi nilihama Omo. Nikahamia kijijini ili nifanikishe malengo yangu.
Kijiji gani?
Kwa kijiji fulani kinaitwa Mchawala hapa nje na Matumbusi, barabara hii ni ipo wilaya na ni Mangaka. Nilihamia Mchawala kwa mzee mmoja mta mzee Madonna. 2017 hiyo. Niko pale mzee alikuwa na sound yake. Kwa hiyo DJ alikuwa ni tano ni blaza wangu. Mimi nilikuwa nafuata tu kama ndio hivyo, unajua napenda ile kazi. Kwa hiyo nikatika kufuata kupenda ile kazi, baadaye mshua akabla na bado yangu mimi muziki nakuachia. Sababu sasa hivi unajiweza na kujiendeleza mwenyewe. Kwa hiyo mpaka niko nyuma ya mtu, sasa hata kwa jamii nisingefahamika. Kwa hiyo hichi ni kipaji tangia hapo tu muziki nilikuwa naipenda. Kwa hiyo akaniachia blow ile sound nikanafanya fanya kazi. Hiyo japo kwenye mashow naenda ile, si unajua kuna ile ya kwanza watu kuelewi, ila inafika watu hatua wanazoea mpaka kufikia leo hii kukutana bwana Mtambo hapa 2026. Kwa hiyo changamoto hii sound hii biashara ya muziki unajua tumetokea mbali. Tukutana maneno
Kabisa.
Sasa na Purukushani tumeanza baada ya skuli darasa la saba kumaliza, hatukutaka tena kuendelea na elfu mbili na, no, I mean 2016 tumemaliza darasa la saba, hatukutaka tena kuendelea na harakati za kwenda skuli, tukafocus kwenye masuala mazima ya muziki.
ila hakuna kitu.
Obviously umeanza muda mrefu kwenye game, tumepambana muda mrefu, lakini kuanza kupata jina la DJ Chenga tuna almost miaka 2 mpaka miaka 3. Umetumia muda mkubwa sana kwenye kujitafuta mpaka umekuja ku maintain jina lako.
Yeah.
Changamoto zilizopo kwa DJ wengi tunaona waliokuwa wengi ni wachache sana ambao waweza ku maintain status kwa muda mrefu.
Kweli.
Mfano, umetolea mfano kwa hapa kwetu tulikuwa na Joba Trump, tulikuwa na DJ Suma na wengine. Mpaka dakika ninavyozungumza na wewe bado wanafanya, lakini sio kwa ukubwa ule ambao wanafanya. Hivi unafikiria ma DJ waga mnafeli wapi kwenye kipengele hicho?
Ni ukizungumzia hivyo issue hii ni kwa hivi. Ndio narudi pale pale background ya nyuma. Muziki ambao alipiga watu ambao wanahitaji hapa. Kwa muziki ambao piga watu walikuwa wanapiga ni muziki wa Singeli. Ndio huku Solindi wilaya ya mkoa wa Lindi wanapiga muziki wa Singeli ambao muziki unapigwa dawa.
Yeah, yes, yeah.
Basi ule muziki alikuwa anapiga Kola peke yake ndio alikuwa anapiga ule muziki. Kwa Kola. Nadhani Kola mnamfahamu.
Yeah, kabisa.
Sasa jina lake ni kubwa. Ehe, tamshukuru. Kwa hiyo sasa ikanafika hatua mimi nafanya kazi kwa sababu hata pale kufika kujulikana kwa performance ya watu wengi, Kola moja hapo ana nguvu kubwa sana kwa upande wangu. Yaani naongea tu ule ukweli ya jinsi ambayo kitu kinaonekana kiko negative. Kwa sababu Kola mpaka nafikia hatua hii nimechenga mtumbadi. Wanapata sehemu nyingi na Kola kuna kufanya kazi kwa sababu Kola sio ana jina, ni Faza, ndio maana anajiita Faza Kola, ni mtu ambaye ana watu wake na ana heshima zake. Kwa hiyo tukatembea tembea naye tukaenda kwenye show, labda anaweza kupiga favor, ndio njoo pige sample. Kwa hata ile kidogo ilikuwa inanipush. Sample unaweza kupiga mimi kwa speaker na kupiga yule napiga dimbe. Ni muziki ambao peke yangu wa ajabu kabisa, watu wanasema jamaa anapiga muziki wa ajabu, ikaenda ikaenda mpaka tunaimba watu. Jamaa anapiga muziki mzuri sana. Kwa mpaka nafika leo hii dimbe hadi kila DJ wote huwezi kuta DJ sasa napiga muziki wa singeli kama kupiga zamani. Hata nachungua hapa sasa umeshabadilika. Kila mtu lazima apige muziki wa dimbe. Ndio muziki ambao nikifupi historia huu muziki mjomba. Changamoto. Ila sasa hivi kila mtu dimbe anasababisha yeye, ila kwa watu ambao wanafahamu hii dimbe limetoka wapi, wanajua kwamba dimbe ni Chenga Mtumbadi au leo hii.
Okay, sawa, ni vizuri. Na umezungumza kwamba changamoto iliyokuwepo asilimia kwa watu wengi, point ambayo nimeondoka nayo hapa, watu wengi walikuwa wanafanya muziki wa aina moja. Kwa hiyo inapelekea mtu akija na kitu chake kipya, game inakuja inabadilika.
Yeah. Ni kweli.
Asilimia kubwa muziki wako ambao umekutambulisha ni muziki wa Dimbe kama ambavyo unasema ndio muziki ambao unaofanya.
Ni kweli, ya, ni kweli.
Sasa asilimia 80 au 90 ya madj sasa hivi wamekuja kwako kwenye muziki wa Dimbe, si ndivyo?
Yeah.
Point yangu ni kwamba akija kutokea DJ mwingine, I mean, ana muziki wa tofauti, tujiandae kupiga bench. Umejiandaje kwenye hilo? Maana ni kwamba tunaamini kwamba ili tuweze kuendelea ku maintain status yetu lazima tuwe tunabadilika kulingana na mazingira.
Yeah.
Umejipanga vipi kwenye hilo?
Maana katika ile naongea tu kitu kimoja. Kama itatokea, sidhani kama itafika kubadilisha muziki wa dimbe. Yaani sijajua kama itafika mtu atafika na title ya muziki mwingine tofauti ukiachana na huu muziki wa dimbe.
Ndio.
Lakini taarabu ilibadilishwa, ilikuja wali overtake na singeli pia ilikuja
Taarabu, yaani ukizungumzia muziki wa taarabu bado taarabu ipo. Kuna sehemu bado taarabu inapigwa.
Namaanisha nguvu kama ambavyo ilikuwa mwanzo, yani kwa sababu taarabu ilipokuja singeli design kama waliificha, kama ambavyo umetuambia pia singeli ilikuja ilifichwa na dimbe kwa sasa.
Yaani nguvu kama mwanzo.
Sasa amemaanisha marketing manager anamaanisha ukitokea mziki mwingine wakaipiku amini dimbe, umejiandaa vipi kwenye hiyo engo kama ambavyo mimi nimemuelewa?
Ni kweli. Sahihi.
Tutaenda napo huko huko. Tutaenda kwa sababu kama mimi naonyesha muziki wa dimba kwa muda huu muziki wa dimbe sio kitu. Na madj wote sasa hivi wanapiga dimbe, tutaenda. Tutafuata. Ikitokea labda mtu ameonyesha muziki mwingine tofauti na dimbe tutaenda. Ila kwa sasa hivi ni ungetoa mdogo hii mpaka ifike 2029 kwa muziki wa dimbe tuombe tu uzima. Huu muziki kufa nguvu itakuwa ni uongo. Kwa sababu sasa hivi kuna MC Shalo, yeye ndo amezidi sana kutilia nia zaidi. Kwa sababu hata MC Shalo yeye anaimba dimbe sio singeli.
Anampata jamaa.
Yeah, MC Shalo anaimba dimbe sio singeli. Kwa hiyo hata huu muziki kuna baadhi hata watu sasa hivi kila mtu dimbe. Dimbe ndo muziki ambaye sasa hivi unafanya unyama kiukweli.
Okay, DJ Chenga, nimepita pita kwenye mitandao yako ya kijamii, nimekutana na video clip zikiwaonyesha washikaji wa Makoti wanacheza dimbe. Kuna uhusiano gani kati ya Makoti na dimbe? Kwa sababu tumeona pia Misso Misondo anawatumia washikaji wa Makoti, na wewe pia kuna video clip ukiwatumia pia dancers wa Makoti. Nini uhusiano kati ya Makoti na mziki wa dimbe?
Yaani hapo na sijui hata nikwambie vipi. In short ipo hivi. Wala watu wa Makoti ni mtu hata DJ anaweza akafika kufanya nao kazi. Kwa sababu wale watu wa Makoti, kwa sababu watu wa Makoti sasa hivi baada ya yule mshikaji watu wake, watu wa Makoti sasa hivi ndio wako wengi sana wamejaa. Kila sehemu hata ukaenda Makonde huko Newala ndio kuja ngoma watu wa Makoti utakutana nao. Kwa kuna wengine watu wengi sana wanifuata DM wao tunaomba ndio tupige hivi tufanye hivi tufanye change ndio tufanye hivi. Ni wengi sana ambao wanifuata DM nifanye nao kazi. Ila kuna madogo mimi nakuwa natumia madogo moja hapo kule Masasi wapo Chakama. Sijui shaka kupasikia Chakama.
Yeah, ndio.
Kwa sababu hata mwaka huu nafanya kazi zangu za muziki kupatia jina nimeweza kupata jina Chakama. Ndio kwa mimi DJ Chenga, sababu hata muda nakumbuka nafanya muziki Chakama muda wa Ramadhani watu wanatoka paka Nachingwea, wanatoka paka Nachingwea, wengine wanatoka Mangawe, wanatoka paka Newala muziki Chakama. Kwa hata kufahamika kule kwa DJ Chenga, DJ Chenga. Kuna baadhi ya watu wakija pale kufanya kazi, wakija kuniona katika kazi zangu za muziki.
Kwa watu wa makoti ni hivyo, kila mtu anatumia, hata yule anatumia, kila DJ utaweza kutumia. Kwa na show unafanya kazi hivi, ni show unafanya, unaenda kwenye sehemu kazi, simu yako iko open, wewe unafanya kazi, mtu anapatia simu yako asikupiga na anachukua. Kwa wale watu na dimbe ndo wanaendana kiufupi. Uchezaji wao, kitu wanachokicheza kile kitu wanachokipiga ndio kinaendana, kinakupa kipokea zaidi. Sababu unapopiga dimbe, unapopiga labda vile siku mcheze kama watu wa makoti tu mfanye nini vile vitu vile vya ajabu ajabu. Kwa hivyo ndio kunaendana. Leo muziki huu ni Newala tu ambao unacheza tofauti na sisi kwetu. Newala kwenye ngoma zao na muziki fana, sababu kwa ngoma za mwezi wa 12 Newala kwa Makonde. Muziki wa kule Newala na kwetu ni tofauti kidogo, japo muziki ni upigaji ni ule ule. Ila katika uchezaji nadhani hata kama makonde wangu naangalia kuna kitu zingine zinajaza watu wengi. Inakuwa ni kesha ya ngoma na kwa Newala. Huwezi kutala watu wa makoti kama wanajipangia waanze kucheza kwa swala la ngoma. Kwa hiyo ndio hivyo, hiyo watu wa makoti kila mtu yote anaweza kutumia.
Kwa tunaondoka na kwamba mziki wa dimbe unaambatana na wazee wa makoti. Yaani sawa sawa na mchele na maharage au tunasema kwamba chapati na maharage lazima viende sawa, vitu kama hivyo, sio?
Ila sio sana kivile kwamba uone watu wa makoti ndio unaweza kupiga dimbe, sio sana.
Ah, okay, sawa.
Wao wanafika badala ya, ila huu muziki upo tu, wala makoti wanafika badala ya.
Sawa. Tunafanya kazi kwa mafanikio siku zote. Hustling ni kubwa, kikubwa tunataka tupate pesa. Nafikiri ndio kila kitu tunachokifanya, tunatafuta pesa. Tangia tumeanza hizi harakati zetu mpaka dakika hii, ni kitu gani ambacho unajivunia kupitia muziki wako kwenye engo ya mafanikio? Umefanikiwa vipi kupitia huu muziki wako ambao unafanya? Kitu gani ambacho sasa wewe ukikaa ukiangalia, yani bana huu muziki umenitoa hapa umenipeleka hapa. Yani bila muziki nisingetoka hapa nisingeenda hapa.
Ni kweli, ni kweli. Bila muziki nisingetoka nikapokuwepo kufikia hapa.
Ndio.
Kwa sababu leo nisingeingia kwenye game la muziki na ningekuwa labda ni mtu mwenyewe tofauti na issue za muziki. Tanzania tusingefahamiana kwa hiyo.
Sahihi.
Hizi za sipo tena duniani. Hivyo ndio vitu vingi. Mpaka nafika leo nakutana kwa Shafii Media, nakutana kwa kwenye mahojiano kama hivi. Mshanifahamu kupitia kwenye mambo yangu ya status ya muziki. Kwa sababu hata ni hivyo, kuna kitu kimoja ndio nikukumbusha hapa.
Ndio.
Wadijia maana mara nyingi sana kwa mtandaoni ni wazito kuingia mtandaoni. Muda hawaja acquainted.
Yeah, kabisa.
Sisi hata kuijua TikTok ndio tulikuwa tunajua like. Like ya ilikuwa account fulani ya wazungu fulani sijui ni wa China ni like ya. Kwa hiyo TikTok hata huyu mshikaji ambaye huyu alitoka karibuni, huyu alitokea huyu na watu wake wa makoti. Kimemsaidia sana kupush kwenye account. Nadhani kama ngopo hii account tangia muda sana ashajua Faza Kola hata ile game la muziki, kwa sababu Kola kwenye game la muziki ni mtu mkubwa sana. Mimi nimezaliwa Kola namkuta kwenye game la muziki. Kola anapiga muziki, yani kwenye game la muziki nimezaliwa tu, ninafika duniani Kola tumemkuta kwenye game ya muziki tunamsikia, yani inafika paka tu mtabikia Kola ni nani, kwani mama mbona namsikia Kola Kola? Kwa sababu hata kumfahamu na kwamba ni vigumu, kwa sababu alikuwa na connection ya watu wengi sana. Na hiyo kweli inafika paka hatua nikaona hii vitu okay, watu nikaenda kwa hali yake anavyoweza. Kwa hiyo hivi vitu mjomba, ni changamoto. Kiukweli nimepata uzoefu wa kazi na hata najivunia nafanya kazi sehemu mbalimbali. Kwa sababu kama sasa najulikana sehemu mbalimbali, yani nje ya dunia najulikana. Kwa sababu nishaenda mpaka nchi za nchi. Nishaingia mpaka Msumbiji huko na Matili kote kwa nishaingia Komano. Mueda wilayani huko Msumbiji nishaingia, ni mwaka jana, msimu wa jana nimeshaingia Msumbiji kama mara 4 kama sikosei. Nishaenda kufanya kazi Msumbiji. Yaani nje ya nchi. Katika DJ wa Tanzania kwetu, mimi ndo wa kwanza kuingia Msumbiji nje ya nchi kwenda kufanya kazi. Na kupata wengine kwenda kufanya kazi, kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo nimepata manufaa makubwa sana. Na vingi vingi nishaipata, kwa hiyo siwezi kumaniketo niweze kuzungumzia hapa mbele ya watu kwamba wameshuhudia vingi sana nishaipata, kwa sababu hata nishapata uzoefu na nashukuru Mungu umeshatanuka hata kimawazo, hata jina langu na tunajulikana sehemu mbalimbali kwa kufikia leo hii. Kwa hiyo tunaendelea kupambania kombe.
Kwa hiyo unatuambia mitandao ya kijamii ni sehemu mojawapo ambayo kama ma DJs pamoja na watu wa tasnia inatakiwa wajikite zaidi kule.
Yeah, mtandao wa kijamii kwa sababu kama TikTok ni mtandao kila mtu anatumia mpaka FB. Mtandao kila mtu anatumia mpaka Insta. Kwa mimi bila kuingia ma TikTok mtandaoni, sasa hata nyinyi msingenifahamu. Kwa hiyo unajifahamu mtu DJ Chenga msingenifahamu.
Kabisa.
Kwa hiyo nikaona kumbe kuna vitu vipo unaweza ukafanya huko, ukaweka ukakaa huko kwa post biashara zako. Kuna mtu ananifuata ananiambia, ndugu yangu, wewe DJ unapiga tu muziki fresh, sasa kufanya jitahidi sana kuingia ma TikTok, kwani fungua ma account. Fungua account ya TikTok, YouTube, nini nini, fungua, ukishafungua account kwa sababu hata unaweza kutengeneza hata followers, hata kuna jamii ya watu mbalimbali wanaweza kukufahamu. Kwa sababu hata huko Msumbiji aliponiona nchi za nje wasingenipata kunijua mimi bila kuniona Instagram au TikTok. Kwa jamaa kana TikTok kwa DM, kwa nikapata muda nikatoka na kufanya kazi japo nikiogopa siku naona nafanya kazi nasema Msumbiji anataka kuchinjana chinjana mambo ya upepo, ila labda tu nisema kama siku kitokea katokea. Ila kwa wanapoishi watu na Matili sasa hivi wanaishi vizuri sana, sio kama kivyoishi watu wa Msumbiji ile mwanzo tunajua mwanzo kama Msumbiji kidogo vita hivi kuchinjana, haiko hivyo, watu wanaishi tu vizuri. Kwa hiyo mitandao ya kijamii na washauri hata madj wenzangu na ambayo wengine, kwa sababu simu sasa hivi zimejaa, kuna simu za mikopo zipo nyingi sana. Wachukua zidi kupambania, every next time Mungu akibless hivyo na bless inaonekanika. Maisha mengine yanaendelea.